Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaendelea na mkutano wetu mzuri unaenda kwa jina linalosema Dhiki Kuu Inakuja. Nami Frank Eliakimu ninakuja kwako nikiwa na somo lenye mada inayosema dhiki katika mahusiano na tiba yake. Jana tuliangalia somo zuri ambalo lilikuwa linasema inakuwaje mpaka unapenda. Sasa leo tutakuwa na somo lingine zuri linalosema baada ya kupenda, sehemu ya kwanza. Hii baada ya kupenda tutaliangalia katika siku mbili, yani siku ya leo na siku ya kesho. Kwa hiyo leo tutakuwa na somo linalosema baada ya kupenda, siku ya kwanza. Tuombe. Baba uliye mbinguni, asante kwa siku ya leo. Tunapoenda kuangalia utaratibu na hatua ambazo tunapaswa kuzifanya baada ya kumpenda mtu fulani, uwe pamoja nasi. Tumeomba kupitia jina la Yesu, amina. Sasa somo la leo linasema baada ya kupenda. Kumbuka mada au kichwa kitakachotuongoza kwa siku hizi saba inasema dhiki katika mahusiano na tiba yake. Sasa tuangalie katika kipengele hiki baada ya kupenda, ni dhiki zimekuwa zikisikika kwa maelfu ya watu waliojikuta wamekosea kanuni za kupenda. Maelfu ya watu wamekuwa wakilia, unasikia wanasema alinizalisha alafu akaniterekeza. Wengine wanalia akisema alinitumia kama chombo cha kavu akaniacha na aibu kubwa. Sauti nyingi zimekuwa zikisikika zikisema sitamsahau katika maisha yangu yote. Yaani ukisikia mtu ameshasema sitamsahau, jua huyo kashakinywea. Sasa hizo ni dhiki ambazo zimekuwa zikisikika, lakini kuna dhiki nyingine zimekuwa zikisikika, nasema alificha makucha sasa kayaanika hadharani. Sikujua kama alikuwa hivi, laiti ningejua hata nisingekubali upendo wake. Sasa kumbuka mada yetu nasema dhiki katika mahusiano na tiba yake. Sasa haya yote ni dhiki zinazotokana na watu kutozingatia utaratibu, kanuni. Katika somo la leo niwape mfano mmoja, na wale ambao wanaweza kunielewa vizuri ni wale wakulima, wale wanaolima kiangazi halafu mazao yao yanategemea kumwagiliziwa na maji ya mto. Unaweza kukuta yale maji, unakuta sio mito mikubwa, unakuta ni mito ya kawaida. Sasa unakuta wanazuia mto, wanazuia, halafu wanatengenezea njia ili maji yaache mkondo wake yapite kwenye njia waliotengeneza. Sasa wewe jichanganye, uzuie yale maji halafu hujatengeneza mtaro mwingine wa maji yapite, na kwambia atafanya kila mbinu, yatatoboa pale ulipotengeneza. Sasa kitu watu wengi wanachojaribu kukifanya ni wanazuia mto hali ya kuwa hawajatengeneza mkondo mwingine wa maji yapitie. Kwa hiyo kwa sababu hakuna njia nyingine maji yapite, na maji kule kwenye chemecheme yanazidi kutoka, yanatoboa pale ambapo wanakuwa wametengeneza. Na ndiyo maana unasikia dhiki katika mahusiano. Sasa leo nikualike uwe pamoja nami kwamba baada ya kupenda nini unapaswa ufanye. Jana labda niwapitishe kwa wale ambao hamkuweza kufanikiwa jana kuwa pamoja nasi, tuliangalia sababu zinazoweza kupelekea mpaka ukampenda mtu. Tuliona inaweza ikawa ni mahali, shuleni, kanisani, misibani, maeneo mbalimbali, kwenye daradara, popote ambapo ni mahali mnaweza mkakutana na mtu kajikuta umempenda, lakini kuna mwonekano wa mtu, sura yake, tabasamu lake, nywele zake, mdomo wake, vile anavyoonekana, umbo, shepu, hivyo. Lakini tukaona usemi na kalama za mtu, hiyo pia namna anavyosema, namna kalama zake zilivyo, unaweza kujikuta umempenda. Lakini tukaona ukaribu wa muda mrefu.
Hizo zilikuwa ni sababu ambazo zinapelekea mtu kupenda. Sasa somo la leo linasema baada ya kupenda ufanye nini? Kwa kuwa somo hili ni kubwa, tumeligawanya katika sehemu kuu mbili. Kutakuwa ni baada ya kupenda sehemu ya kwanza ambayo tunaiangalia leo, na kuna baada ya kupenda sehemu ya pili ambayo tutaiangalia kesho. Kwa hiyo usikose. Sasa tunaanzana na sehemu ya kwanza leo, baada ya kupenda sehemu ya kwanza. Baada ya kumpenda mtu, jambo la kwanza kabisa, usikimbilie kumwambia ninakupenda. Haya, wewe ziba maji halafu hujatengeneza mfereji mwingine ambapo yapitie, yatatoboa. Haya, utajiju. Kama nilivyokuambia, ukitaka kuziba maji ambayo yanakuja, ni lazima utengeneze mfereji mwingine, ili pale ulipoziba kweli yanapofika yakagonga ule mwamba, basi yapite kwenye mfereji ulioutengeneza. Lakini kama hujatengeneza mfereji, yatatoboa. Sasa ndicho kitu ambacho yule ambaye anampenda mtu halafu direct anaenda kumwambia ninakupenda, ndicho anachokuwa anakifanya. Sasa ili kuepuka kufanya hivyo, fuata kanuni zifuatazo. Baada ya kumpenda, iwe siri yako, ibaki moyo wako na nafsi yako. Nafsi yako iushuhudie moyo, nimempenda binti fulani, au kama ni binti, nimempenda kaka fulani. Baada ya kumpenda, moyo wako umejiridhisha kabisa nimempenda, umeshajidhihirisha kwamba ninampenda. Sasa jenga urafiki. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza si kumwambia kuwa ninakupenda, hapana. Hatua ya kwanza ni kumwambia ni kujenga urafiki na yeye. Sasa kwenye urafiki kuna vitu vingi vya kufanya. Kwenye urafiki kuna mambo mengi ya kuchunguza. Anza, unaweza tu kaanza na salamu. Asubuhi unamsalimia, mchana unamsalimia, jioni unamsalimia. Walio wengi wanachukua namba za simu. Akishachukua namba za simu sasa ndo hayo mawasiliano yanaanza. Asubuhi umeamkaje? Unaendeleaje? Nyumbani wanaendeleaje? Tena unatumia zile meseji nzuri zile ambazo zitamvutia kuendelea na mazungumzo. Taratibu utajikuta yeye mwenyewe anatengeneza kwenye saikolojia yake, anajikuta ametengeneza kitu kwamba kila ikifika asubuhi anajua kuna mtu fulani atanisalimia. Kwa hiyo urafiki unazidi kukua. Urafiki ukikua, niamini, ni rahisi sana kumwambia kitu rafiki yako wa karibu cha siri kuliko kumwambia mchumba wako. Huwezi ukanielewa, lakini kwa wale ambao waliruka hatua ya urafiki, hata wakiwa wachumba, ni vigumu kuambiana mambo ya siri. Lakini sasa kama umetengeneza urafiki mzuri na yeye, atakueleza. Yaani tuchukulie mmetengeneza urafiki kuanzia kwenye salamu, baada ya hapo mkaanza kushirikishana mambo mbalimbali. Aidha mkaanza kuzungumzia juu ya masomo, namna ambavyo mlisoma katika masomo yenu, ukampa story, hadithi ya maisha yako. Hivyo taratibu kwa mnashibana na mnazoeana kiasi kwamba hakuna cha kufichana. Mnakuwa na urafiki ule unakuwa urafiki wa karibu sana kiasi kwamba kila unachokitaka ukimuuliza anakujibu. Na hiyo ni hatua nzuri sana na muhimu sana katika kujenga mahusiano yatakayofaa kwa ajili ya ndoa. Sasa kuna mambo ya kuchunguza. Nitawapa siri ambazo walio wengi zimefichwa machoni pao, na kwa sababu ya kutojua siri hizi wamejikuta wanaruka hatua muhimu sana na wanaingia kwenye ndoa, na ndo hawa wanaanza kulia kulia. Dhiki inawapata kwenye ndoa yao, dhiki kubwa ya kutisha, machozi na kilio kinatawala. Lakini nini? Walikosea tu huku mwanzoni. Sasa rafiki yangu ambaye amebahatika na kufanikiwa kunisikiliza siku ya leo, hebu sikiliza nikupe siri. Tunaanzana kwa wanaume. Wanaume wote naomba mnisikilize, tegeni masikio mnisikilize. Sasa sijajua sasa ni wanaume, ni wavulana, ni vijana, anyway, wowote ambaye ni wa kiume. Sikiliza siri na mbinu Katika unapokuwa umejenga urafiki na ukaona yule ambaye amejenga urafiki naye amekuwa msikivu, kuna mambo fulani ya kuchunguza. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuchunguza kwa huyu ambaye umejikuta umempenda, jiulize, huyu ambaye nimempenda, je, nitakapomuoa ataleta furaha? Ni swali muhimu sana. Kumbuka wewe mwanaume, wanaume tumeumbwa kwa ajili ya kupambana. Ukirejelea katika kitabu cha Mwanzo, huyu Adam adhabu yake au laana yake ilikuwa ni kwamba utakula kwa jasho. Kwa hiyo mwanaume wewe ni kupambana. Nilisikia msemo mmoja anasema, mwanaume unakuwaje na mikono regevu regevu laini laini? Mwanaume inabidi mikono iwe migumu, iwe migumu kwa sababu unafanya kazi kubwa. Mwanaume una makovukovu. Nikajikuta tu nina furaha. Kwa sababu hiyo sasa inabidi uangalie binti ambaye atakuwa chanzo cha furaha yako. Utatoka huko kazini umechoka, mambo yamekusumbua, yamekutatanisha, una hasira wakati mwingine. Inabidi unaporudi nyumbani kawepo kabinti fulani hivi kenye uso mzuri, ile kile kigezo ulichompendea. Si tuliangalia jana eh? Kuna wanaoangalia sura, kuna wanao jicho, nywele, mwingine pua, mwingine sikio. Sasa yule binti yule ambaye ulimpenda kwa hicho kigezo ambacho ulimpendea kwake, anakuja kwako, umechoka, umetoka kazini, umepiga kazi, umechoka, wamekuchanganya huko kazini, lakini aidha ulipenda kasauti kake. Sasa kale kasauti kanaposikika, sasa furaha yako inaanza kurejea. Ilipotea kule kazini, lakini inarejeshwa na binti ambaye anampenda yupo ndani. Sasa jiulize hilo swali kabla hujamuoa, kwamba je, huyu nitakapomuoa atakuwa chanzo cha furaha yangu? Usije ukajichanganya bila kuuliza swali hilo, maana atakayekuwa anapelekea furaha yako unapotoka kazini atakuwa faraja yako, atapelekea furaha yako kurejea tena. Pale umetoka kazini, anakuja na kukumbatia, halafu na sauti yake nzuri, furaha yako inarudi. Haya, swali lingine la kujiuliza wewe mwanaume, swali lingine la kujiuliza ni hili: je, huyu ambaye ninampenda na nina mpango wa kumuoa, je, ni mwangalifu katika matumizi ya fedha? Mwanaume ambaye ameshapenda na akasahau kufuata hizi kanuni hatozingatia. Jiulize, huyu mwanamke je, ni mwangalifu kwenye matumizi ya fedha? Kumbuka wanawake ni mwanamke ni mwepesi kushawishika na kile anachokiona, kile anachokisikia. Kwa mfano utakuta labda machinga anatembeza nguo zake, nguo 1000 moja. Yani mwanamke hakupanga kununua nguo, lakini ili mradi amesikia nguo ni 1000 moja. Tuone. Akishaona nakwambia hatoki hivyo hivyo, atanunua. Haya, mmetembea tu, mnatembea sokoni, ameona kitu, hakuwa na mpango, hakikuwa kwenye ratiba, lakini akikiona tu anakitaka. Sasa jiulize, huyu ambaye ninaenda kuungana naye, je, atakuwa mwangalifu katika matumizi ya fedha? Kama si mwangalifu, ni mtu wa kutumia fedha ovyo ovyo, na kwambia utarika ndugu yangu. Chunguza, jiulize, je, atakuwa mwangalifu? Atanihurumia kwamba hizi fedha nazitafuta kwa jasho? Jiulize maswali hayo, usije ukayapuuza, maana ni ya muhimu. Jambo lingine la kuchunguza ni hili: je, huyu ninayempenda ambaye nina mpango wa kumwambia kuwa ninampenda na kuungana naye katika ndoa, je, ana chochote anachokitegemea kwa sasa? Hili ni swali muhimu sana. Kuna wengine anasema, nikishamuoa bwana satakuwa mke wangu. Wewe kwa sasa anajishughulisha na nini?
Je, ni mvivu tu wa kutegemea alishwe na baba yake na mama yake? Na kama baba yake na mama yake hawamlishi, ni nani anamlisha kwa wakati huo? Akitaka sabuni ni nani anampa? Akitaka mafuta ni nani anampa? Jiulize maswali hayo, usije ukayapuuza, ni ya muhimu. Haya, ukiamua kuyapuuza sawa, utayapuuza, lakini mimi nimekuonya mbele. Jambo lingine la kujiuliza we mwanamume kwa yule binti uliyempenda ni hili: je, ana heshima? Ana utii? Hebu tuangalie katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 24. Waefeso sura ya 5 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa we mwanaume unaenda kuoa, umempenda binti wa watu, aidha umempenda kwa madimpo, sura yake, tembea yake, umbo lake. Je, jiulize sasa, huyu binti ana heshima, ana utii? Kwa sababu maandiko yamewataka wanawake kutii waume zao kwa kila jambo. Sasa kama hana utii, badala ya kutawala wewe utatawaliwa. Haya, sasa kwa wanaume tumemaliza, tunakuja kwenye kipengele kingine kwa wanawake. Mwanamke umempenda kijana, je, ni sifa gani awe nazo? Fuatana nami. Jambo la kwanza, mwanamke, wana mabinti wote nisikilizeni. Jiulize swali hili: je, huyu ninayempenda ana mama? Jiulize huyo kijana huyo ambaye labda ameleta nia kwako kwamba anakupenda, nawe umejikuta kamoyo kanaenda mbio, mapigo ya moyo yanaenda mbio ukimuona hauelewi. Sasa jiulize, je, ana mama? Swali la kwanza. Swali la pili, je, anawajibika kwa mama yake huyu? Jiulize kwamba je, anajali wajibu wake wa kumjali mama yake? Kama hamjali mama yake aliyemzaa, kama hamjali mama yake aliyemtunza tumboni mwake miezi 9, kama hamjali mama yake aliyeona uchungu kwa ajili yake, ninakuhakikishia hata wewe hatokujali. Ni kweli kwa wakati huu wa uchumba ataonekana kujali sana. Kwa wakati huu wa uchumba ataonekana kukuthamini, hata mtaingia kwenye ndoa, ndiyo kwenye kile kipengele cha kwanza, ile mwaka mmoja, miaka miwili ya mwanzoni wa ndoa ataonesha kujali, lakini hali ile ya upya wa ndoa utakapoisha ndipo makucha yake yatakapofichuliwa. Kwa hiyo jiulize, kama ana mama, anamjali mama yake? Kama hamjali mama yake, niamini hata wewe atafika mahali hatokujali. Kuna msemo mmoja unasema, ndoa ni kama anayevuka mto. Unapovuka mto, mwanzoni maji yanakuwa machache sana, lakini kadiri unavyozidi kuongeza hatua ndivyo maji yanazidi kuwa mengi. Katikati maji yanakuwa mengi zaidi. Kama hujui kuogelea, utajikuta unabebwa na utakufa. Lakini unapokaribia kuvuka mto, maji yanakuwa madogo tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Vivyo hivyo, uchumba unapoanza unakuwa mtamu kama asali. Ndoa inapoanza inakuwa tamu kama asali, lakini hapo katikati Sodoma na Gomora. Haya, jipange. Inabidi sasa ujiulize maswali kabla hujaingia huko. Je, huyu atakuwa na upendo na mimi? Haya, jiulize swali lingine. Wakati wa upya wa ndoa utakapomalizika, je, bado atanipenda? Kumbuka wewe mwanamke, unapoolewa utakuwa chini ya utawala wa huyu ambaye umejitoa kwake. Sasa jiulize, ni kweli ananipenda? Upya wa ndoa utakapoisha atabaki kunipenda hivi hivi? Na utajuaje? Endelea kufuatana nami katika masomo haya. Tutakuja kuangalia namna ya kutofautisha kati ya upendo na ashiki. Tutakuja kuangalia.
Upendo wa kweli na upendo wa tamaa unaosababishwa na tamaa. Tutakuja kuangalia katika masomo yanayofuata. Uendelea kufuatana nami. Sasa hicho ndo kitakacho kuthibitishia kwamba huyu anayenipenda leo ataendelea kunipenda hata upya wa ndoa utakapokuwa umekwisha. Haya, jiulize swali lingine, binti ambaye unataka kutoa moyo wako kwa huyo kijana anayekupenda. Je, atavumilia makosa yangu au atakuwa mkosoaji, dhalimu na dikteta? Jiulize. Kumbuka kuna kukosea, kuna kukoseana. Hivyo hivyo unavyoona baby nakupenda sijui nini na nini, ndiyo hayo maneno yapo, sweetheart, my love, my honey, yote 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 maneno yatakuwepo, lakini kuna siku utamkosea. Mwanadamu si mkamilifu. Sasa jiulize, nitakapomkosea atakuwa tayari kunisamehe? Na hayo maswali jiulize, anzia hapo hapo kwenye uchumba. Unapomkosea, je, yupo tayari kukusamehe au ndo anashikilia lile kosa, yani kosa la siku moja anakaa nalo mwezi mzima? Hayo maswali ni muhimu sana wewe binti kujiuliza. Haya, we binti, usiingie kichwa kichwa kwenye huyu unayempenda kwenye ndoa yake. Hebu jiulize maswali haya. Je, huyu kijana ni mwenye bidii? Huyu kijana ni mwenye kujitahidi au kujaribu kupata kitu fulani bora? Je, huyu kijana ni mwaminifu? Je, huyu kijana anampenda Mungu? Kumbuka wewe binti, huyu kijana ndiye anayewajibika kwa asilimia kubwa kwenye kutafuta, kulisha familia, kujenga familia. Hayo yote yanapaswa kuzingatiwa kwa sababu yeye ndiye ambaye atakaye pelekea mafanikio makubwa ya familia. Ndiyo hata wewe utachangia, lakini yeye ndiye atakaye jenga, atakayeleta mchango mkubwa katika ukuaji wa familia. Kwa hiyo akiwa mvivu, jiandae kutengeneza familia ambayo ni maskini. Akiwa hajishughulishi, akiwa hajitahidi kutafuta kitu kilicho bora zaidi, akiwa hana upendo wa dhati, utajikuta katika familia unapata changamoto ambayo utabaki kujiuliza kwamba bora nisingeingia katika familia hii. Basi hayo yalikuwa ni maswali ya kujiuliza katika kumchunguza yule ambaye unampenda. Na hayo yote yatajengwa kwenye kipindi cha kujenga urafiki naye. Ndicho kipindi kizuri cha kuweza kutambua hayo yote kwa binti na kwa kijana. Hakikisha unafuatilia hayo wakati ukiwa unajenga urafiki. Na urafiki unajengwa baada ya nini? Baada ya kupenda. Nimewaonya mbele kwamba usije ukapenda tu na ukaenda kumwambia kwamba ninakupenda. We umefunga mambo mengi hutoyajua. Baada ya kumpenda, jenga urafiki naye. Ukishajenga urafiki, anza kuchunguza haya yote ambayo nimekueleza. Sasa kwenye urafiki hapa, unaruhusiwa kuwa na rafiki zaidi ya mmoja, kwa sababu kwenye urafiki ndipo mahali pa kuchunguza. Je, ananifaa? Je, ana kwenye vipaumbele vyangu nilivyonavyo kwenye maisha, malengo niliyo nayo kwenye maisha, huyu anaweza kufaa? Kwa sababu unachunguza ni nani anaweza kufaa, tengeneza marafiki hata wawili au watatu. Na kwa kila rafiki chunguza sifa hizi kwamba je, anaendana na mimi? Ila katika yote tunarudi pale pale pajana. Utakapokuwa ukiyafanya haya yote kwenye kuchunguza, kwenye kuangalia, Mungu kwanza, jenga upendo kwa Mungu. Hapo ndipo utaweza kuweza kugundua haya yote, maana Mungu atazidi kukufunulia. Kumbuka, mke mwema na mme mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama mke mwema anatoka kwa Bwana, hauna budi kumkabidhi Bwana maisha yako yote. Sasa swali la jana niliwaachia swali ya kwamba je, swali lilikuwa linaulizwa, je, nikishampenda naweza kumzawadia tendo la ndoa kama ishara ya kuonesha upendo wangu kwake? Dakika zimetuishia kwa kuwa somo la leo litaendelea kesho. Karibu kesho, litajibiwa kesho. Mungu akubariki na tuombe. Baba uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa siku ya leo. Wengi wamepuuzia kipengele cha urafiki katika mahusiano na hivyo kupelekea maumivu baadaye, kubaki kujuta kwamba ningalijua, ningalijua, na mara zote ningalijua huja baada ya kuharibikiwa. Lakini kwa kuwa Baba nimewaonya mbele, Roho wako Mtakatifu amuongoze kila aliyesikiliza somo hili, kabla hajajitoa moyo wake kwa huyo anayempenda, atafakari kwanza maswali ambayo tumeyajadili siku ya leo. Tuandae tena kwa somo la kesho, mwendelezo wa somo la leo, ili tuweze kuelewa zaidi, ili mahusiano yetu yaweze kujengwa katika msingi ulio imara. Mtumishi wako anapoendelea na somo kuu, mbariki, mtumie, na kila atakayesikiliza kapate kubarikiwa. Ninaomba haya nikitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.